Huu ni utekelezaji wa sera ya matumizi bora ya ardhi ya kujenga nyumba za kutosha kwenye maeneo ya umma ili wananchi wengi waweze kunufaika na miradi ya aina hii. Najua changamoto nyingi zilijitokeza, lakini kama nilivyosema, juhudi kubwa zimefanywa kupambana na changamoto hizo hadi mradi huu leo kutimia na kuja kufunguliwa. Kama ilivyokwishaeleza siku za nyuma katika mikutano mbalimbali, kwa serikali itaendelea kutekeleza miradi yote mikubwa iliyoachwa na mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambao pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa nataka niseme kidogo, mbali ya chokochoko alizozisema mkuu wa mkoa, lakini kulikuwa kuna maneno mengi kwamba miradi mingi haitaendelezwa. Ukiuliza sababu kwa nini, hakuna sababu, kwa sababu hakukuwa na haja ya miradi hii kutokuendelezwa. Miradi hii ilianzishwa, imeagizwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali zote zinazoongoza Tanzania ni za Chama cha Mapinduzi. Awamu moja ikiondoka, awamu ya pili inashika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaposema kwamba miradi haitatekelezwa au nini, nadhani upeo wao wa kufikiri ni mdogo sana, na kwamba hata miradi hii ilivyoanzishwa, ilianzishwa awamu ya tano, mimi nikiwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni sehemu ya miradi hiyo kuanza kwake na kutekelezwa kwake. Sasa kwa kunitizama sura na kusema kwamba asingeweza kuendesha hii miradi, nadhani hekima haikutumika. Lakini tuwaombee nasi tujiombee, Mungu atupe nguvu zaidi, uwezo zaidi, hekima zaidi, tuweze kuendeleza miradi hii kwa maendeleo ya nchi yetu.